Rais katika muungano wa NASA Raila Odinga alikuwa katika sehemu ya Eldoret ambako jioni hii aliweza kuwahutubia wakazi kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei.
Mgombea urais wa NASA Raila Odinga aliwaongoza viongozi wa NASA kunadi sera za muungano huo katika eneo hili la North Rift. Dhima kuu ikiwa ni kuwarai wakazi kumpigia tena kura ili kumvukisha utepe wa Agosti 8.
Hii ni sababu nasema Wakenya wanataka mabadiliko, ili tuhakikishe kwamba pesa inatumika kwa njia nzuri. Hawa jamaa wamezidi kukopa pesa. Tulipokuwa kwa serikali ya Kibaki, deni ilikuwa shilingi trilioni 1. Sasa ndani ya miaka 4 peke yake imepandishwa mpaka trilioni 4. Trilioni 4. Hiyo ni deni ambayo mpaka kila Mkenya alipe. Kila mmoja wenu hapa anadaiwa shilingi 95,000.
Tumetembea Nandi, ndugu zetu kule Nandi wako ndani. Tumekuwa Uasin Gishu kwenye tunarudi, wameamua. Saizi tunatoka Marakwet, tumekuwa na halaiki ya watu huko Tot, wao pia wameamua.
Na kwa kuwa wakazi pande hizi hutegemea kilimo, Raila aliahidi kuboresha maisha ya wakulima kwa kiasi kikubwa.
Ndio sababu sisi tumesema tutajenga industrial parks pale ambayo tutaweka mitambo ndani yake, vifaa na kupatia vijana mafunzo na mkopo, pesa ya kuanza kazi yao ili wafanye kazi ya maana, sio tu kufanya kazi ya bodaboda.
Kuja ukaona watu ya landslide, lakini mpaka sasa tunaona serikali wanalipa watu wengine na watu huko chini wako na shida, shida kweli.
Raila alidai serikali ya Jubilee imefuja zaidi ya bilioni 350 katika miradi gushi na tata.
Pesa ingetumika kujengea we barabara, kujenga hospitali, kununua dawa, kulipa mwalimu mshahara na kadhalika. Ingekuwa afadhali kama wewe unalipa, lakini wewe unalipa hiyo pesa na hakuna kazi pesa hiyo imekufanyia wewe. Hiyo ni pesa imeenda kwa mfuko ya watu binafsi.
Mbali na kupokelewa kwa shangwe na vifijo katika kaunti ya Uasin Gishu, muungano wa NASA kesho utapiga hema katika kaunti ya Turkana. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Uasin Gishu.